Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Magari haya kulala hapa muda wa usiku, magari kuzurura muda wa usiku ni kiashiria pia kwamba hakuna afisa usafirishaji ambao anasimamia wajibu wake. Wewe ulikuwa umesimamishwa, mimi nilivyokuja kwa makosa haya haya, mimi nikakurudisha, labda katika kipindi changu utajisahihisha, lakini imeshindikana. Lakini la pili, licha ya haya magari hivyo, lakini magari haya yanaanguka, alafu wewe huna utoi taarifa. Lakini sasa, kwa hiyo kwa sasa hivi wewe unaitwa nani?
Edward Mwaliko.
Edward nani? Edward Mwaliko. Kwa kuanzia sasa hivi bana, yule dereva aliangusha gari ile asionekane hapo kwenye hili bono letu. Kwanza hana mkataba wala kujitolea. Na wewe kibali cha kujitolea ukakifute.
Sawa, ndio.
Na huyu aliangusha hili kibali cha kujitolea ukakifute.
Kifuta. Sawa,
Lakini na huyu UTO kuanzia tarehe ya leo tutakuwa tumemtengua UTO wake, na umwandikie sasa.
sawa,
Umwandikie sasa barua ya chaji ya kutoa magari kwa watu ambao bila idhini ya halmashauri.
sawa,
Mimi mwenyewe siwezi kuajiri mtu peke yangu mpaka nipeleke kwenye vikao. Hata mkusanya ushuru tu, hata mzoa taka, ije kwa wewe mzee, mtu aendeshe gari kubwa hivi. Kwa hiyo huyu kwanza tuone gharama iliyofanyika, mchunguza hii engineer.
sawa,
Engineer uchunguze gharama ya gari ile na hii, tuone ni kiasi gani, umkabidhi huyu bwana na kila gari, alafu tuone violation, yani ule ukosefu wa utaratibu, amekiuka nini, ili tumchukulie hatua.
sawa, sawa,
Kwa sasa hivi kwa muda, kwa sababu niko safarini, ingekuwa saa hizi niko mbali, ningekuwa naenda Kigoma, ningekuwa nishavuka Nzega huko au Singida, ningekuwa nakaribia Tabora, lakini jambo hili niliona nilifanyie kazi kwanza ndio nichelewe.
ndio,
Kwa sasa hivi nimemteua Frank Sanga, afisa tawala, kama kaimu afisa usafirishaji kwa kipindi mpaka tutakapomwambia vinginevyo.
sawa, sawa, sawa,
Kwa hiyo huyu bwana anatakiwa ndani ya masaa 2 kuanzia sasa hivi akakabidhi ofisi, alafu hiyo chaji afunguliwe, apewe kwa wakati kabisa.
sawa, sawa, sawa,
Yani ifuate utaratibu.
sawa, sawa, sawa.
Ajibu ndani ya siku 14 ili tuone hatua za kuchukua. Sisi tunaelewana vizuri.
Tumeshaelewana.
Lakini chaji zinajulikana.
Yes.
Huwa magari kutorudi, kuchelewa magari,
Kutokuchelewa, kuchelewa na magari, kuajiri watu bila mkataba, bila majina.
kwa ajili watu bila mkataba kuwapa hivyo na mengine. Akichomoka hili hili analo.
Sawa.
Ukichomoka hili wewe, hili la kwamba umewapa madereva bila wasioajiriwa, ukichomoka hili basi wewe utakuwa mwanaume wa kwanza duniani mimi kuonana na wewe.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.